Mwanasheria wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, Ali Juma Ali, akizungumza katika mikutano ya kupokea michango ya kurekebisha sheria ya afya na usalama kazini na sheria ya fidia, amesema sheria imeweka wazi taratibu za kuwalipa fidia wafanyakazi wanaopata majanga, lakini kutokana na uelewa mdogo waathirika hao wanapata fidia ndogo isiyolingana na maumivu waliopata.
Lakini kama kwa mfano umepata jeraha, maumivu au umekatika kiungo, umepata kilema cha kudumu, na pengine ukawa tena kufanya kazi tena huwezi tena. Kwa hiyo fidia yako wewe utalipwa mshahara wako na utazidishwa mara miezi 48.
Mwanasheria Mohamed Ali amesisitiza umuhimu kwa wafanyakazi kuzisoma na kuzifuata sheria zinazoongoza taasisi zao ili kujua wajibu na haki zao.
Tujifunze kufuata sheria, tuondoshe masuala ya kujuana, tuondoshe kufanya kazi kwa mazoea, tuondoshe kupinda sheria kwa maslahi binafsi. Tuanze sisi, tusilaumu serikali tu.
Washiriki wa mikutano hiyo wameshauri majengo ya kazi kujengwa katika mazingira ya kulinda afya na usalama wa wafanyakazi pamoja na waajiri waharakishe bima ya afya kwa wafanyakazi wao. Ni Juma Mbaruk, ZBC.